Siku za hivi karibuni imepazwa pakubwa, wakizungumza kwa kinywa kipana kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wangeitaka serikali kuweza kurekebisha na vile vile kuweza kubadilisha. Ni msukumo huo uliomfanya Rais William Ruto kulivunjilia mbali baraza lake la mawaziri, na sasa hivi takriban mawaziri waliokuwa 12 ama nusu yake wakipoteza ajira ama wakipoteza kazi, wasijue katika zile nafasi mbili zilizobaki ni nani ataweza kuibuka na kupewa nafasi hizo, ama rais ataamua kuchagua watu wengine wapya kabisa na kuwasahau wale ambao waliokuwa. Lakini msukumo wa Gen Z pia unaonekana umezaa na kuleta masuala chanya, lakini masuala haya vile vile pia inaonekana kwamba je, Gen Z walikuwa na lengo lakini walishindwa, watalitamatishaje hadi tamati lengo lao? Je, lengo lao lilikuwa tu ni kuondoa na kufukuza mswada wa fedha wa mwaka 2024 na baada ya hapo hawakujua wanaenda wapi, lakini baada ya hapo walijikuta wakiendelea na safari ambayo ilishindwa kuelekea na kufika kilele. Ni swali ambalo nataka kuuliza wataalamu wangu na vijana ambao wako hapa studioni. Mnadhani kwamba Gen Z baada ya kufaulu, wenyewe wanasema kufaulu, kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024, walikosa mikakati na strategia ya kusonga mbele ama walijiongezea vitu ambavyo hawakujua watavitamatishaje? Simba,
Kwanza kabisa vijana wa Gen Z wamefanya kitu ya maana sana na wameleta mabadiliko, lakini vile vile unajua sisi vijana tunapenda vitu zifanyike haraka haraka. Sasa hiyo haraka haraka kidogo imeleta safari ikose kufika kileleni. Na nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu tulipofika kileleni tuka occupy parliament na tukafanya mageuzi na rais akahutubia nchi na akasema mswada imetolewa kabisa. Tungekaa kidogo tungoje sasa vile mambo itaendelea tena, alafu tukiona hii mchezo bado inaendelea tu strategize turudi tena, lakini tukaendeleza sasa ile Tuesday ingine tukaendeleza ile ingine ikaendeleza, wao pia wakaona wakajipanga. Rais naye akatokea akasema nataka kuona viongozi wenu. Sisi tukasema hatuna viongozi. Hapo hapo wanasiasa pia wakaona nafasi yetu ndio hii, wakasema sasa. Joho akatokea pale akasema, rais, mimi nikikuwa waziri pale pwani hakuna watu wataleta vurugu tena, hayo mambo itaisha. Opiyo Wandayi akasema vile vile,
hizo ni fununu zako, lakini
si fununu, lakini ni vile mambo inafanyika, unaona anaweza sema ni kitu inaweza fanyika kisiasa, aseme pwani sasa watakuwa kwa serikali na hizi mambo ya maandamano itaisha.
maandamano Mombasa hayatakuwepo.
Vile vile Nyanza watajiondoa, sasa nani ataandamana tena? Kwa sababu vijana pia, sisi vijana pia sasa unaanza kuwa na uoga, uone ukiangalia kwa mtandao wale vijana wa bunge la wananchi wale walikuwa wanasema sasa Rais Ruto ni mbaya zaidi, sasa wanasema Ruto ni mzuri zaidi. Sasa kidogo kuna mtafaruku inatokea pale. Kwa hivyo sisi pia kama vijana sasa itabidi turudi kwa drawing board, tujipange upya, tuweke mikakati sana sana ya kuelimisha kila mtu, kwa sababu mwanasiasa anapenda kuleta mgawanyiko katika kila kitu. Yeye anaangalia divide and rule, anaangalia sasa hawa nitaingia wapi. Hata hii mambo ya Rais William Ruto kuto name all the cabinet, ameacha wawili. Unadhani kwa nini ameacha wawili? Hiyo ni siasa. Ndio wale 11 waliotolewa waambiwe, bana, msianze mchezo mapema, iko nafasi mbili.
Mbili.
Ukikaa kijana mzuri ama madam mzuri utarudishwa. Ama region fulani Busia, umesema Busia wananungunika. Busia wanaambiwa nafasi bado ni mbili.
Na ukumbuke yeye ni mwanasheria.
Ni mbili. Anawaambia nafasi bado ni mbili. Busia msianze mapema. Kwa hivyo kila mtu ako bana nisianze bana naweza jitoa kwa line up. So hii mambo bado inaleta shida.
Regina, Gen Z walifeli ama walifaulu?
Kwa maono yangu naona tulifaulu pakubwa kwa sababu tumepanda mbegu. Huu ni mwamko mpya, sio kama kitambo. Sasa watu wanajua Hadi the other generations, wale wazee wetu, baba zetu, wameanza kuelewa mambo na wameanza kupa attention kwa mambo yanavyoendelea kwa siasa. Na ingawa hatungepata mabadiliko yote kwa wiki 3 ama mwezi mmoja, sasa kila mtu anajua ni lipi linaendelea. Na kwa hivyo President, rais amepewa chance ya kubadilisha nchi mara kadhaa na ameelemewa. Kama waziri aliyoteua hawataweza kubadilisha nchi sasa, mwamko hautakuwa wa Gen Z, utakuwa wa nchi nzima. Juu kila mtu sasa anaelewa ni lipi linaloendelea. Naam. Yeah.
Kwa hivyo kwenda mbele, unadhani Gen Z wataendelea vipi? Manake kikweli kama nilivyomsikia na nilivyomwelewa, maandamano hayatokuwa suluhu. Lazima watafute silaha nyingine ya kukabiliana na huyu mnyama serikali.
Kwanza tunaelimisha wazazi. Mimi nikuwa mmoja wao, kila siku naelimisha mzazi wangu kuhusu katiba, mambo kidogo kidogo, namwambia baraza, enda sikiliza ni lipi wanaloongelea huko. Na tena
Civic education ama unazungumza?
civic education tena, lakini migomo inafanya kazi kwa sababu sisi kama vijana hatuna kazi. Kama tunaweza kufanya Jomo Kenyatta Airport isifanye kazi siku moja kila wiki, itaanguka. Kwa hivyo inafanya kazi kwa sababu serikali haitusikizi. Kwa hivyo the only vile tunavyoweza kuzungumza na wao ni economic sabotage, na inafanya kazi. Kama ile siku haingefanya kazi, hangetaja hawa waziri wageni. Naam.
Unadhani migomo ndio itakuwa suluhu ama kuweza kuikandamiza uchumi wa taifa ama kuamua kukandamiza zile sehemu mnahisi kwamba ndipo kwenye matatizo?
Inalingana na uzito wa shida iliyoko wakati hiyo, kwa sababu wakifanya mchezo ya haraka haraka, sisi pia tunafanya mgomo ya haraka haraka kurespond to that. Lakini ile ya kubadilisha kabisa, sasa tuko na miaka 3 ya sisi pia kujipanga. Tuchukue sera za kupiga kura, tuelimishe watu, tuende mashinani, tujipange. Huo utachukua muda. Vile nilisema tuko na miaka 3 ya kujipanga, lakini katika hizo miaka 3 tukiona kuna mchezo 2 3 yenye inahitaji response ya haraka haraka, tutarudi mgomo. Asante.
Umezungumzia kwamba kujipanga, kuchukua vitambulisho ama kukata kura.
Naam.
Unadhani tunaangalia idadi gani hapa? Manake tukiangazia saizi kuna vijana ambao wako katika kidato cha 4, mwezi Novemba watakuwa wanatoka wanaingia katika taifa pia wao na vitambulisho vyao. Wito mnaowapa ni upi? Kwa sababu sasa hivi hapa inavyoonekana, unavyozungumza kwamba kando na Wiper ambao hawajaamua iwapo wanaingia katika hii ndoa, ni Wiper na ODM, UDA na Gen Z kama chama kimoja ambacho kimesalia. Wanasukumaje msukumo wao wa kisiasa hadi kuchukua uongozi?
Unajua ile fikra tunataka kubadilisha ni ile ile tu saizi umesema. Umetaja Wiper, umetaja ODM, umetaja UDA. Hawa ni wale wenye tunataka kuwatoa. Is a different side of the same coin. Sasa
Sio rahisi unavyozungumza, kuwatoa sio rahisi, maanake lazima ubadilishe ideolojia pia za wapiga kura wale ambao waliopo tayari milioni 18
sio rahisi, sio rahisi. Naam. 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 Kwanza katika uchaguzi wa mwaka 2022, kwanza kabisa kuna watu karibu milioni 7, 8 hawakupiga kura.
hawakupiga kura. Ndio.
Tunaanza na wale. Tuambie sasa bado hamtaki kupiga kura. Tunaanzia pale. Kuna watu milioni 8 hawajapiga kura. Hata hujaongeza wale ulisema wanamaliza kidato cha 4 huu mwaka, huo mwaka mwingine watamaliza, watachukua vitambulisho.
Na huo mwingine.
Hiyo idadi hatujafikia. Kwanza tunaanza upya tukiwa na kura milioni 8. Najua wanasiasa watashikana, watakuwa na ile milioni 7, na ile milioni yao ingine 6 wakuja na milioni 13 8. Kwa hivyo sisi pia tunahitaji milioni zingine 5 upya. Lakini hata katika harakati za vijana unaweza ona pia we mwenyewe ukiangalia mtandao unaona kuna magawanyiko inaanza kidogo kidogo, kwa sababu mwanasiasa ni vile umesema, mwanasaikolojia pia anakusoma, anasema huyu mtu nini nasumbua yeye sana. Wanajaribu kukupatia suluhisho kulingana na ni nini na kusumbua sana. Na hii nchi shida kubwa sana ni njaa na vijana hawana kazi. Sasa mtu mwenye hana kazi ukimwambia wewe mtu yetu kwa serikali Jumapili atakuja nyumbani mtapatiwa 200 200, na hiyo ndio siasa tunataka kubadilisha. Sasa ili hii kazi si rahisi, si vile watu wanafikiri, sio kazi rahisi, kwa sababu kwanza mtu mwenye hana independence ya kiuchumi hana la kusema.
Ndio.
Sasa tunataka kuambia vijana kwanza, ukikosa kazi usiseme nimekosa kazi. Sisi wa Afrika sisi ni matajiri, tuna maardhi ya kulima. Rudi nyumbani, anza kulima, anza biashara ndogo ndogo, wewe binafsi ukuje upate hiyo economic independence ya kiuchumi. Ukishapata sasa, hakuna vile mwanasiasa atakuja hata kufurahisha tena. Utaona tu huyu ni mtu bure sana. Na ukimwangalia saa vizuri kabisa, unaona hata akili yake kidogo tunaweza mwambia kidogo aweke hospitali.
Ni Simba. Umezungumzia awali kulifanyia mageuzi uongozi wa taifa.
Naam.
Umeitaja kama overhaul. Ni kumaanisha unataka kulibomoa lote na ulijenge upya. Strategia itakuwa ipi? Yeye amezungumzia milioni 8 wale ambao hawakuwepo, kuhakikisha kwamba anawavuta upande wao na wengine wenye wamemaliza kidato cha 4 na wengine wengineo.
Kwa maono yangu, hatutaweza kutengeneza chama chetu kwa sasa. Miaka 3 ni very short time.
Kwa nini? Kwani chama kinahitaji nini kubuniwa?
Kwanza ni hatuna uwezo wa kifedha. Tena vitu ambavyo vinatuweka pamoja havitaweza kutusaidia kwa kutengeneza chama. Chama ni self interest, yetu ni universal suffrage. Kwa hivyo mi naona hata tusipokuwa na chama, sasa watu wanajua, unajua unaweza fukuza MP asiwahi kanyaga kwenyu. Kwa hivyo tutaweza kuchagua wale ambao tutaona wanafaa, hata kama ako kwa hicho chama, lakini tutaweza kukuwa makini na kile ambacho anafanya. Kwa mfano mimi nikiwa mtu wa Kirinyaga, hata nikitengeneza chama sahii, watu watachagua chama cha mtu wao. Wale wengi wakiwa wale watu wa generation ya wazazi wetu, kwa sababu hawajui lingine, na sidhani tuko na wakati wa kutosha juu ikifika 2026 pesa itaingia, na saa hii tunaongea juu hakuna siasa, na kama hakuna siasa ni rahisi kukuwa na rational conversation. Lakini sasa 2026 pesa ikiingia, watu wanapangishwa line, wanachomwa 200 200.
200 200.
Ni vigumu sana kuambia mtu anachuna majani chai. Kwetu kuna majani chai, kilo moja analipwa 15 shillings, anahitaji 30 kgs 300, si ndio? Kuna mtu amemuita ampe.
Shilingi 200.
Sasa utamweleza aje akuchague? Saa hii inakaa rahisi kusema naweza badilisha na nikuje na chama yangu, but ikifika hapo 2026 itakuwa ngumu kukuwa rational.
So mkakati wako ni upi?
Mkakati wangu ni vijana wajitokeze. Kwa sasa vijana wachukue kura na wachukue IDs, wajitokeze kisiasa. Sisi kama vijana tunatosha, tunatosha. Tuelimishe wazazi, tukiweza tu kuwanyang'anya 2 million, kwa hiyo 13 na sisi tuko na 8, watakuwa na 11 na 10. So tukiangalia vitu kama natural disasters tutakuwa tu almost the same. So by the time 2027 inafika,
Una imani pia huku kuna milioni 1 haitapiga kura?
Sahii wazazi wetu wengi wanatusupport, lakini wanakosa sisi being watoto wa Kibaki, sisi tulisoma, tuna hiyo bahati, tuna ability to comprehend. Wazazi wengi wetu bado hawakufaidika na hiyo elimu, kwa hivyo kuwaeleza ni ngumu. Yeye anasikiza pasta kuliko vile anaweza sikiza profesa.
Kwa hivyo mtafuata mapasta muwabadilishe mtazamo wao ama?
Tutabadilisha wazazi.
Je, mnadhani kuna haja ya kuwa na uchaguzi iwapo kila baada ya uchaguzi upinzani unamezwa ndani ya serikali? Nianze na wewe Regina.
Kwanza nafikiri siasa ya Kenya is wrong from the word go. Yetu ni majoritarianism, si ukweli wa sera ama kutendea watu kazi, ni wingi wa watu. Hiyo inaeka challenge katika kuchagua mtu aliyefaa. Kwa hivyo lazima tuchaguane tuje sasa tuna hope kutoka na hii maandamano, mi niko na hope na natumai pia youths wengi hatukuchaguana. Mimi nilichaguana, lakini nikisikiza watu wengi hawakuchaguana, na tutajitokeza sasa. Wakati uliopita nikijitokeza, watu ambao walikuwa wamewekwa walichaguana Karumande Ward, ambapo nilipigania kiti, youth walikuwa less than 2000 of the 13,000. So hadi wangenipa kura wote singefaulu. But kwa sasa naona kuna mikakati ya kuendeleza maendeleo na watu kutaka kujua mambo ya siasa. Kwa hivyo 2027 naona kutakuwa na mabadiliko kidogo, lakini cha muhimu ni Wanjiku nyumbani ataweza kuuliza swali.
Swali gani?
Swali kama unafanya nini, mbona umepitisha hii financial bill? Hiyo ndo ya muhimu sana.
Simba, kuna haja ya kuwa na uchaguzi, maana tuliwasikia viongozi wa UDA wakijipiga kifua kwamba hakuna mkate robo, hakuna mkate nusu, hala hakuna mkate wa Blue Band, ni mujipange. Lakini hatimaye tumeona kwamba ni mkate sijui ni nusu, ni robo, ni katikati. ODM ipo ndani ya Kenya Kwanza.
Naam. Iko haja ya uchaguzi kwa sababu nchi hii ni nchi ya demokrasia, na tukisema hakuna haja ya uchaguzi tutaleta fujo, na fujo ikikuja itakuwa mwenye nguvu mpishi, na hatuwezi taka hali kama hiyo. Lakini kuna haja ya uchaguzi, na katika uchaguzi unapatiwa nafasi ya kuchagua uliyetaka na kuleta mabadiliko. Sasa hii Kenya, demokrasia yetu kidogo si ya principles, ni ile ya opportunistic, ile ya unataka kudandia. Wewe unataka kudandia, iko mahali kuna nyama.
Siasa yetu ya hulka ya fisi.
Naam, ndio hilo. Hiyo ndio siasa yetu. Ndio maana tunaona iko haja ya kuchaguana kweli ama nini, lakini haya mambo yote tungetatua vizuri kama ugatuzi ingewekwa vizuri. Hakungekuwa na haja kupigania urais ama nini. Mgawanyo wa pesa ingewekwa juu, asilimia iongezwe, kila mtu akiwa katika kaunti yake apate ako anafeel yeye ako serikali inamtendea yale yanafaa. Sasa tunakuwa na ile fikra ya lazima mtu wenu akuwe mahali kwa serikali ndio wewe kidogo ufaidike. Na ndio sasa tunasema kama vijana pia tunataka institutions za serikali ziwe zinafanya kazi. Kama institution inafanya kazi, hatungefika hapa, kwa sababu mimi najua nafaa kufanya 1 2, na wewe mwenye uko kwa hiyo ofisi unafaa kufanya 2 3. Ndio maana unapata watu wenye wako kwa serikali wana kiburi mingi sana. Lakini Gen Z walimaliza hiyo kiburi. Unasikia mawaziri wanajificha gari moja, anaomba gari. Unaona ile mambo ya kupigiwa nduru na kuambiwa toka kwa barabara iliisha. Sasa kidogo kiburi inaisha. Mambo imefanyika, hatuko pabaya.
Kweli?
Mambo imefanyika.
Ndio.
Ikifika unaona viongozi wanajificha jificha. Na hata saizi wakiunda serikali na mambo ikuwe sawa, kuna viongozi wengine hizi miaka 3 sijui watajificha wapi. Lakini bado hali yao si mzuri. Lakini pia nasikia wao wanajipanga kuleta unga nyumbani.
Nichukue kauli yako ya mwisho ni ipi kuhusiana na Mtazamo wa masuala yote tuliyozungumza.
La muhimu sasa kwa acha niongeleshe vijana walio na umri wa 16, 17, 18. Chukueni kura, chukua kitambulisho, chukua kura, jifundishe kusikiza ni yapi yanayozungumziwa katika nchi. Nchi ni yetu na nchi ni hii tu tulio nayo. Asante.
Shukran Simba, kauli yako ya mwisho kuhusiana na masuala yote tuliyozungumzia leo na wito wako labda ni upi?
Mimi nataka kusema hivi, Kenya ni moja na hatuna nchi lingine. Kwa hivyo kwanza tunafaa kudumisha amani, na tukidumisha amani tunafaa pia kila mtu aheshimu sheria. Isikuwe ni mnyonge peke yake anafaa kufuata sheria. Kila mtu anafaa kufuata sheria. Tufuate sheria, na tukifuata sheria mambo yataenda sambamba. Kwa hivyo tukuwe na uadilifu wa kazi, kukuwe na justice, kukuwe na economic empowerment na vile vile kukuwe na solidarity. Vijana wakisema tunaenda hivi, tunaenda si wote. Sio kusikia vijana wa Mlima wao wameamuliwa mambo ni hivi hivi. Hatutaki kutumiwa na wanasiasa tena. Asante.
Burhanuddin ambaye ni Simba, hao ndio majina yake, kijana huyu kutoka kaunti ya Mandera. Vile vile tumekuwa naye Regina Mureithi Wangechi ambaye pia ni kijana kutoka kaunti ya Kirinyaga, mwanasiasa, ama wote nitawaita ni wanasiasa, maanake kauli zao unavyozisikia vyema, hawa ni wanasiasa wachanga ambao pia wana ndoto na azma na maono ya kutaka kuingia katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa, lakini kwanza wanatoa wito kwa vijana wenzao kwa sababu wanahisi ngao na ulinzi na vita na silaha kubwa ambayo inaweza kuwa ya vijana ni kujipatia kura. Kwa hivyo huo ndio umekuwa wito wao na wala sio wito wangu, wao wenyewe wameuzungumza. Kufikia hapo mimi sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutenga wasaa kutazama kipindi hiki cha Jarida Alhamis hii ya tarehe 25 Julai. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.